Hivi ni kweli mwanamke akiwa kwenye hedhi hawezi kuolewa? Juma na Dengu wa Madangwa.
Kwamba mtu unapooa mke kuna kitu kinaitwa walimatul arusi. Walimatul arusi haifanyiki mpaka mke na mume wakutane. Sasa kama mke yuko kwenye hedhi, mnaweza mkaoana kwa maana ya tangazo la ndoa, lakini bado msifanye harusi mpaka hedhi ile imalizike, mkutane tena, alafu ndio muitishe walima. Sasa sawa na suna ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anapendekeza walima ifanyike ndani ya siku 3 au isizidi juma moja baada ya ndoa. Sasa kama mtu yuko kwenye siku hizo na pengine mwingine anachukua siku kadhaa, inaweza ukachelewesha. Kwa hiyo hakuna ulazima. Kama kuna shida sana ya ndoa hiyo ifungwe, basi inaweza ikafungwa wakasubiri kufanya ndoa, kufanya harusi baada ya mama yule kutoka katika hedhi zake. Lakini kama hakuna ulazima wowote wa shuruti, ndoa haitakiwi kufungwa wakati mmoja wenu ana hedhi, yani mke ana hedhi.
Naam.